Bwana, mambo vipi? Nipo na mshikaji wangu wa nguvu kabisa Shebi Dizo, tunakimbiza kimbiza harakati za uraia pacha huku na kule katika kipindi chako cha Lete Chai.
Kama kazi kama kawaida, mnajua nini jamani? Karibuni sana katika kipindi cha Lete Chai. Lete Chai ni kipindi kitakuwa kinaenda hewani kila Jumamosi asubuhi, ukiamka unakutana nacho. Kipindi hichi kinalenga,
Kinalenga watu wa diaspora na hususan ni watu wa Tanzania wajue ni kitu gani kinachoendelea kwa Watanzania wenzao ambao wanaishi wapi? Mamtoni, sio au sio bwana?
leo tuna introduce kipindi hiki, lakini tumesha shuti episode nyingi sana yani. Lakini episode iliyotingisha muungano.
Yahe muungano. Muungano oe.
Muungano ulitisha. Yaani mazungumzo ya muungano yalitisha.
Lakini yeah.
Mazungumzo mengine yalonifurahisha mimi kipindi ambacho siku ambayo tunazungumzia faida za watu ambao Watanzania wanazozikosa kutoka kwa watu wa diaspora.
Yeah. Diaspora.
Yaani kutoruhusu raia pacha, ile faida wanazozikosa ile ilikuwa ya moto sana yani.
Ya moto eh?
Yeah.
Wenyewe nakwambia ile oto oto unguza.
Moto eh. Unaona? Tulizungumzia umbali ambao labda ngoja tuzungumze kwamba mfano Magufuli post Chato, atoke Chato afike Dar es Salaam.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Kwani Chato watamkataa?
Ah, hawezi kumkataa.
Umeona eh?
Lakini sikaongeza umbali.
Kaongeza umbali. Lakini
Na je, kama singeongeza umbali ungekuwa president leo?
asingekuwa. Alafu ila mimi nilipofika pale Dar kutoka ninakotoka ile da, wapi Mwanza, wapi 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 wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilipofika pale Dar nikaongeza umbali. Yeye katoka Chato mpaka Dar kakwama.
Yeah.
Mimi nikafika pale Dar nikaongeza umbali wa safari.
Yeah.
Sawa? Na maana Tabora watanisahau.
Mm-hmm. Awe.
Pemba kwenu watakusahau.
Ya akhi, msauni mimi nilipanda mikarafuu yangu kibao kule yako nisaumie. Ah.
Jamani, hii ndio Lete Chai. Karibuni sana kwa sababu kila wiki, kila Jumamosi tutakuwa tukidondosha episode after episode. Tuna episode zetu 12, season zimejaa, season moja hiyo, na tutarudi tena. Kuna kila kitu cha kuzungumza. Kama unaishi Tanzania au nje ya Tanzania, kokote tutakufikia.
Bwana.
Tuna trip ya wapi?
Ya akhi, subiri kwanza. Ujaribu hiyo chai. Ya akhi, chai tamu hasa. Ya akhi, chai imejaa mdalasini, imejaa karafuu kutoka Pemba. Eh bwana. Imejaa hii, imejaa abda wa hasini, wanamuita unajua abda wa hasini wewe?
Nasemaje?
Imejaa kila kitu vikorombozo yake.
Okay, all in all wazee, Tanzania sio Tanganyika na Zanzibar kama muungano ile Tanzania.
Mutrib.
Nataka kama unaishi nje, unaishi ndani, kama umezaliwa Tanzania ubaki kuwa Mtanzania. Hatuzungumzi, kuna watu wanashinda
Hata mimi Mzanzibari ya akhi, tena nimekuwa nimemvalia Tanzania leo.
TZ.
Zanzibari tuko pamoja, Zanzibari bara wote tuko pamoja.
Yaani kikubwa kinachotakiwa kwamba watu wa nyumbani wanatakiwa waelewe, watu wanapoulizia uraia wa nchi mbili hawamaanishi mzungu aende pale apewe uraia kama hajaoa au nini. Hatuzungumzii hayo, tunazungumzia Mtanzania aliyezaliwa pale anatakiwa baki kuwa Mtanzania. So tukutane kila Jumamosi kwenye Lete Chai. Ni episode after episode. Yaani hapa kutakuwa kuna picnic ama party ama kila kitu mwanangu.
Pale kila kitu, na bila kusahau kabisa kuna mambo yetu yale ya mitandao, kuna YouTube channel mambo ya Lete Chai TV.
Subscribe mwanangu kwenye Instagram na Facebook au vipi?
Ah,
Kwa sababu
yake umekosea. Unataka kusema kama una subscribe kutangulisha kwenye Instagram kama una subscribe ya to follow kwenye Instagram, to follow kwenye Instagram, to follow kwenye Facebook.
hamna follow.
Bwana, put the likes kidogo na kule kidogo nabonyeza bonyeza na subscribe kwenye YouTube.
Kama una maoni, hatutoweza kumleta kila mtu studio, maanake kuna comment nyingi sana tumezipata. Watu wao bwana, nataka kuja tuzungumzie. Wako watu kibao ambao wametaka kuja studio. Kama una maoni wetu, tutumie email letechaiofficial@gmail.com. Mimi nitakuwepo pale, nitakujibu. Timu ya nyuma ya kamera itakuwepo, itakujibu. Shout out kwa all producers wa hii kipindi.
Yeah.
Zavara Mponjika ndani ya nyumba, Rashda Aljabu ndani ya nyumba, Nasra Ramso ndani ya nyumba, wote.
Ndani ya nyumba wote, hiyo ni team, that's the crew.
Yeah, the whole team iko pale. Hapo tutakuwa na wageni mbalimbali ambao watakuwa wanakuja, kina Andrew Sabaya, kina wote watakuwa wanafika.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, karibuni wale wazee wetu wale kina nani Pandu nani nani nani
Atakuja yake hapa Makame Pandu.
Makamejecha. Bwana, manake wanasema bwana yake tunataka uraia pacha nini, unasema nini?
Wa muungano.
Muungano uvunjike. Lakini siongei sana. Nasema vipi? Tukutane katika kipindi kijacho na usikose kusubscribe. Haya mambo yatakuwa moto.
Moto juu ya moto. Karibuni sana wazee.
Utakuunguza yake umoto.
Karibuni sana mwanangu.
Bwana, asante sana bwana. Japokuwa huyu mbara lakini tunaelewana. Lakini muungano hatuutaki.
Karibu sana kwenye Lete Chai. Asante sana.
Kwaherini bwana, eh?
Bye bye.
Shukrani.